Mbona sauti ndogo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, kwanza nina furaha, ni miaka mingi sijasimama mimbari hii kwa ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Suleiman, mashallah. Alhamdulillah, ni katika mashekhe na maimamu hapa Dar es Salaam wenye mapenzi na wasemaji. Kwa hili Allah akulipe kheri nyingi shekhe wangu, na ubaki hapa mpaka umauti wako. Semeni amin. Semeni tena amin. Wallahi Imam Suleiman pamoja na katibu wako shekhe, katibu wa hapa Sheikh Abdullah, huu msikiti sisi umetulea huu Sheikh Uthmani. Tumeanza kuongea hapa tuko wadogo, kipindi kuna kamsikiti kako pembeni pale, sio huu enzi hizo, na marhum Sheikh Magezi Shabani Maranda, wakina Saimu wanajua na baadhi ya waumini hapa wanajua, miaka mingi sana wallahi. Lakini msikiti huu umetulea na mapenzi mpaka leo bado yanaendelea. Mwenyezi Mungu awatie nuru watu hawa na wajalie kwa miongoni mwa watu peponi siku ya Kiyama. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, lakini kabla sijasema chochote nilikuwa natamani nieleze walau kwa mukhtasar mapinduzi ya dawa ambayo yamefanywa na baadhi ya wasemaji katika dini hii ya Kiislamu. Miongoni mwa hao nitakuwa sina fadhila kama sitowataja hata wawili watatu tu. Wallahi membari leo unasikiliza hutuba alafu husinzii. Haina kasi, haina makelele, haina jazba, vitu laini lakini vinaingia na vinatia hamasa na wewe upate hamu kujua mbele kinakuja nini. Haya ni mapinduzi ya dawa. Sheikh Uthmani Maalim kaleta hili, halikadhalika Sheikh Uthmani Maiko, kuna mwamba mmoja hivi naye yupo huko Zanzibar, ndio Sheikh Mselemu Ali. Haya ni mapinduzi ya dawa. Kuna mwamba mwingine yuko Tandika hapo anaitwa Sheikh Mzuwanda. Haya ni mapinduzi ya dawa ndugu zangu Waislamu. Dawa hii haikuwa watu waogope kusikiliza maneno ya Mungu, watu wasikie raha na burudani wapate. Swalieni Mtume. Lakini ifikia dawa mpaka mtu unaogopa kukaa msikitini, fahuwa murtad, fahuwa kafiru, fahuwa kadha, fahuwa hii, mpaka unaogopa, mpaka unajiogopa mwenyewe. Na hii ngoja kwanza Sheikh, kabla sijaonyesha, ngoja kwanza, nimepata jazba kidogo. Na hii ndugu zangu ndio imepelekea leo hata wasikuwa Waislamu sasa wanahubiri Qur'ani. Nyinyi mnajua? Labda watu wengine hawajui mawaidha ya staili hii, kwa sababu na wao pia wanatazama yanawavutia. Ndio leo limepelekea maaskofu ndani ya makanisa wanahubiri haki, wanahubiri la ilaha illa Allah. Kama wewe uangalie mitandao, mimi nitakwambia walau klipu mbili au tatu, tuseme inshallah. Kuna klipu moja imeenea sasa hivi, mchungaji pasta moja, mimi sijui jina lake, sijamkariri. Yeye imefikia mahala anaeleza ukweli wa Waislamu namna gani wanaweza kupambana na shetani. Na akasoma hadithi ya Mtume tena kwa makhariji mazuri, kwamba Muislamu hawezi kuingia chooni mpaka aseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubu. Yani hivi hivi ninavyosema mimi, na yeye pasta akasema hivi hivi wal khaba'ith, ndio Muislamu aingie wapi? Chooni. Je, nyinyi wenzangu mna dua gani ya kupambana na shetani wa kuingia chooni? Mawaidha ya staili hii. Kuna mwingine juzi nimemsikia na yeye anawaambia watu kanisani, anawaambia jamani, tabia zilizo bora. Sijui mnaona wenzangu kwenye mitandao kama mimi ninazo tabia zilizo bora hapa ulimwenguni ni tabia ambazo zinafuatwa au wanaoishi nayo Waislamu, ndio tabia nzuri. Kwa hivyo na nyinyi vaeni nguo ndefu, cha msingi msifunge kamba kwenye matiti hapa. Sijui mmeona hizi klipu, Qur'ani inatangazwa. Askofu mmoja zamani, yeye mapema, yeye ndio alikuwa anatangaza hivyo, anaitwa Anton Lusekelo, mzee wa upako. Yeye ilifikia mahala anawaambia, waangalieni Waislamu kutwa na swali mara tano.
Namna gani wanavyopambana na shetani. Nyinyi mmejiandaaje? Waislamu kutwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, tena natoa mifano Allahu Akbar, Allahu Akbar, kutwa mara tano, ili mradi shetani akae mbali na wao. Maana yake ni kwamba mapinduzi ya dawa, wasemaji wamekuwa bora mno, maufundi umeongezeka. Shekhe wa Uthmani, shekhe wangu huyu bwana, mimi rafiki yangu na wewe ni shekhe wangu vile vile. Salamu alaykum. Inshallah. Nikwambie kitu, pamoja na kitu ambacho umempa, pamoja na kumridhia, lakini amini kwamba mwanafunzi wako pia kuna kitu Mungu amempa kipaji. Jamani ndugu zangu, ukweli uongo? Sasa mimi hoja yangu ya mwisho, nitakuwa mwizi wa fadhila kwa kipande hiki tu. Kama hawa Wakristo wanaozungumzia Uislamu vizuri, hata Uislamu si haramu kuwasamea mazuri yao. Hii nchi ni nchi nzuri, nchi yenye amani, watu wa dini zote tunashare mambo yetu kwa pamoja. Leo kanisa linahubiri vizuri Uislamu. Nyinyi Waislamu kwa nini tusiwasemee mazuri yao? Na sio haramu. Suratul Mumtahana, Mungu anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu hakukatazeni juu ya wale ambao hawakukupigeni kwenye dini yenu wala hawajawatoa katika majumba yenu, kuwafanyia wema pamoja na uadilifu. Sasa nilikuwa na ujumbe kidogo, semeni inshallah. Nataka Sheikh Uthman Michael katika mapinduzi ya dawa usafiri nao, semeni inshallah. Nataka niwaambie na wao vile vile wauone uzuri wa Uislamu. Uislamu natamani na wao wale wote waliohubiri haya mambo ya Kiislamu, na wao niwaombee kwa Mungu wasife ila wamekuwa Waislamu. Semeni inshallah. Na wewe Muislamu usitoke kwenye Uislamu, dini yako nzuri imesimama sawa sawa. Nakupa mfano mmoja tu, na wao pia nawapa mfano huu. Uislamu ndio dini pekee. Nawapa ladha ya Uislamu. Na nyinyi waandishi wapelekeni ujumbe huu na wao, kwamba tunawasema vizuri kwa kuwa wanasema mazuri yetu, na wao ni waungwana, ni watu wema. Katika Uislamu ndio dini pekee ulimwenguni ambayo Mwenyezi Mungu amejalia staili yake haiingiliwi na dini yoyote, na ndiyo maana imekuwa ya haki. Mfano wake katika mfumo mzima wa ibada, na hili limebashiriwa kwenye Bible. Na we naomba uandike hiyo, kaa nayo kichwani. Kitabu cha Sefania mstari wa 3 aya ya 9. Sefania 3:9, Agano la Kale. Andiko linasema hivi, sikiliza kwa makini. Mungu anasema, maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wanitumikie kwa nia hii moja. Narudia tena, Sefania 3:9. Maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo, sio zilizo, Waislamu moja iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana. Kibiblia maandishi makubwa au kineno neno Bwana manake ni Mungu. Wapate kuliitia jina la Mungu, wanitumikie kwa nia hii. Nia moja ni la ilaha. Lugha yenyewe lugha gani? Sura Yusuf aya ya 2. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyya la'allakum taqilun, hakika tumekuteremshia Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Ndio maana leo Muislamu dunia nzima, ukitoka zako Mtambani hapa kwa Imam Suleiman, ukaenda nchi yoyote usiojua lugha yao, mfano umekwenda China, muda wa sala ukifika utababaika, utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mchina anaacha Kichina, Allahu Akbar, Allah. Mchina anaacha Kichina chake, anarejea kwenye lugha hii moja ya kumwabudu la ilaha. Na mkiingia msikitini, Wachina wote watasikiliza imamu wanasema nini, na wewe Mtanzania, Mzaramo, Mmakonde, Mdengereko wa Dar es Salaam, muumini wa Mtambani, utamsikia akisema Allahu Akbar, na wewe ushaelewa takbira ya kuhirimia swala, si ndio? Na wewe Allahu Akbar. Nakupeni mfano na wao muwapelekee, semeni inshallah. Imamu akipita kibla hana shaka, imamu wa Kichina huyo, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, maka mwisho wala dhalin. Na wewe Mtanzania amin. Na swala ikiisha dua vile vile kama Tanzania, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah. Swala imeisha haijaisha? Mkitoka nje ndio wenzio sasa wanaanza niho lakini ndugu zangu Waislamu, swala umepata hujapata? Umeswali hujaswali? Ndio uzuri wa Uislamu tunawaeleza na wenzetu. Usijue Kiingereza hata cha kuombea maji, lakini muda wa sala ukifika Allahu Akbar, Allahu Akbar, utaacha mitumba yako ukimbilie msikitini. Na wakati neno Allahu Akbar, Allahu Akbar kwa Kiswahili Mungu mkuu, Mungu mkuu. Waingereza wanasema God is great. Pamoja mzungu ana Kiingereza chake, lakini madamu amekubali Uislamu, muda wa sala ukifika hawezi kuadhini Kiingereza, atarejea hapa pa inna anzalnahu Qur'anan arabia. Mzungu huwezi kumsikia kashika maiki, God is great, God is great. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa ndugu zangu Waislamu, ninachopenda kueleza ni kwamba sasa haki imeanza kubainika, lakini ni kwa ajili ya mapinduzi ya dawa kina Sheikh Uthman Michael, ndimi zao zimekaa vizuri. Imefikia mahala sasa na wao kwenye YouTube wanaangalia. Kama yule wa Mbeya yule anasema kabisa takbir kanisani, takbir. Anasema itikieni Allahu Akbar, msibabaike, mmedanganywa na wazungu nyie. Takbira maana yake Mungu mkubwa. Kwa kilugha chetu hapa akatoa mfano sijui katika lugha yao ya pale kwamba Mungu mkubwa. Kwa hiyo msiogope, wazungu waliwadanganya tumchukie Kiarabu eti lugha ya shetani. Nimefarijika sana, lakini kasema haya ni kwa ajili ya mapinduzi. Maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Mwenyezi Mungu awahifadhi mashehe zetu na wengine ambao sijawataja, lakini wallahi dawa imebadilika, inamfanya mtu apate hamu kusikiliza hata asiyekuwa Muislamu. Semeni inshallah. Mungu atuhifadhi, semeni amin. Lakini pia naomba kwa sababu muda ni mdogo, leo nikuonyesheni walau tukio moja tu, kwa sababu tuna vipindi kule kwa Sheikh Uthman Michael tunakwenda kufanya saizi. Huyu mtu ni mtu mwema sana, ndugu zangu Waislamu, mpendeni huyu kijana. Na kawaida ya Uislamu kuwachukia watu kwa maneno ya kusikia. Uislamu haujengwi kwa maneno ya kusikia au maneno ya mtandaoni. Mitandao ina propaganda nyingi kuchafua watu ili kushusha heshima zao. Sasa ifikie mahala ukisikia neno baya lolote la shekhe yoyote, kama nafasi unayo nenda, acha kusambaza maneno ambayo umeyasikia. Dawa ya Mungu inakufa kwa sababu ya maneno ya kusikia kwenye mtandao. Huyu kijana mimi nikuthibitishieni, wallahi mpaka nimekuja nimefunga safari kwake kwa sababu ya wema wake. Ni mtu anapenda watu, lakini sio aigizi dini. Samahani mashehe, lakini tuambiane ukweli. Kuna mashehe wanaigiza dini na ndio maana dawa zao hazifiki. Mkimuona hivi sawa, lakini akiwa peke yake hayuko sawa sawa. Dini yetu haitaki hivyo. Si inaeleweka? Usiigize. Utakapoonekana kwa watu kuwa hivyo na ukiwa sirini kuwa hivi, ndio dini. Na ndio Mungu anatia baraka mambo yako na ulimi wako, watu wanakusikiliza. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wallahi Mungu ampende. Jana amenichukua, mimi sinaga siri.
Kama ninavyofichua siri za wachawi, hata mimi pia natoaga siri zangu vile vile. Jana akaniambia Sheikh Jafar, kwa kuwa umekuja mjini, umekuja ghafla, naamini hujaja umekamilika. Twende pale kwa Saim Gwao ukafanya shopping upate kanzu mpya kadhaa hivi, ufanye mihadhara hapa mjini kabla ya Ramadhani kuisha. Mimi nikamshangaa, nikasema huyu mtu au malaika? Kanipiga, nifika mjini mwanangu, napigwa kanzu za 70,000 70,000. Moja hapo hii nimevaa leo. Watazamaji wote inshallah naomba shuhudieni, huu ni wema wa Sheikh Uthmani Michael, mashallah. Nimetoa siri yangu kwa ajili ya la ilaha, mapenzi, ana mapenzi haigizi. Na hivi hivi kwa Sheikh Uthmani Maalim wa Zanzibar nilikwendaga kwake, subhanallah. Kwa kweli hawa watu wana kitu, lakini siri kubwa nikwambieni, wewe labda hujui, hawa watu wanamsalia sana Bwana Mtume Muhammad. Na kama wewe unabisha, endelea kuacha kumswalia Mtume, utapauka mpaka kieleweke. Wallahi nakwambieni, as-salatu ala nabii inatoa. Kama hujui. Kwa kuwa bado nipo Dar es Salaam, nitamuomba Sheikh Suleiman inshallah nije kutembea tena nizungumze na nyie. Semeni inshallah. Kwa kuwa bado niko, lakini wallahi natamani nikwambieni kuna siri hawa, vingine hawasemi, wengine wanasema. Lakini huyu bwana hana choyo. Kasema kwenye mtandao, siri ya mafanikio yangu ni kumswalia Mtume Muhammad. Sasa kuna mtu hapa hamswalii Mtume mpaka aende kwenye maulidi, na haendi kwa ajili ya maulidi kumsifu Mtume, anakwenda kaona kuna chenga. Kuna watu na wali huwaambii kitu. Pamoja mimi mwenyewe nimo. Nisijitoe mimi bwana, napenda wali, asikudanganye mtu. Kule kwetu Morogoro ndio chakula kikubwa ambacho kinalimwa. Sheikh Suleiman, Morogoro kwetu mpaka mlima, juzi nimetoka mlimani, nazo klipu. Milimani mpunga umelimwa mlimani, sio vijaruba, mlima umesimama hivi na mpunga unamea. Tunapenda wali vibaya. Niliwahi kutoa klipu moja nikiwa Dodoma na Sheikh Saim Gwao, nilieleza hata zile maulidi zetu zile. Naomba ninyi kidogo mmefunga niwatoe kiu ya maji, semeni inshallah. Zamani mashehe zetu kule, mwalimu kwetu, lakini sio Tanga, kwetu mashehe zetu ilikuwa ikifika wakati wa maulidi, mlango wa 4 anasoma shekhe maalum. Ukijipendekeza kuusoma wewe baba, utakula kichomi mpaka ukaombe radhi kwa shekhe. Ndio kitatulia hicho kichomi. Ukimwomba radhi anaisha. Lakini kumbe tulikuwa tumegundua kumbe walikuwa na siri zao wenyewe. Msoma mlango ana siri maalum na mpishi mkuu jikoni. Nadhani klipu hii mnaijua, imeenea, watu wengi wameigaiga kwenye TikTok huko. Yule mwamba alikuwa ikifika muda wake anaanza vizuri, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Hivyo hivyo alikuwa na sisi tunaitikia. Kumbe mnaandalia mazingira muumizwe. Walamma tamma min hamlihi shahran, watu Allah kama hivyo ala mashhuri alaqwali almarwiya. Sasa shekhe anapiga, akiona watu wamekaa kwenye timing zake nzuri, ndio anachomeka vitu vyake. Wal mashekhe, alafu anatulia kidogo, anaangalia mmestuka au mjastuka. Kama hamjastuka anamalizia wal mashekhe jazia jazia, tuseme la ilaha illa Allah. Alafu anamalizia wal maamuma wal maamuma rashia rashia, maamuma mfuto. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, wana haki, wana haki. Ni kwa sababu ya chakula hiki, mchele ni chakula kizuri. Kuna watu kule kwetu Singida wakina Sheikh Suleiman Hanje, wao wanasema wanapenda sana ugali. Mimi nikawauliza siku moja, maana sasa hivi niko Singida huu mwaka wa 3. Nikauliza siku moja, nyinyi mnapenda ugali? Hey, ndio maana slogan yetu ya Kinyaturu, mgosi ya ugai. Mgosi ya ugai maana mwanaume ugali.
Na kweli mwanaume analetewa sufuria, kule kwao ni mwiko kumpakulia ugali mwanaume kwenye sahani ni mwiko. Mwanamke akisonga ugali vile vile na jungu analetewa ngi. Na jungu lake baba ashindwe mwenyewe. Kwa hiyo mgosi ya ugali. Nikawauliza, je, kuna harusi yoyote ya binti yako uliwahi kufanya ukasonga ugali walau jungu mbili zikaisha? Alafu nikanyamaza na waangalia. Ha? Hamna. Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu mchele una hila, ni chakula kizuri kinawavutia watu. Na hii pia naomba nimalizie, semeni inshallah. Haikuishia kwa watu wa kusoma mlango, hata watu wa dhikri wale wa kuchimba wale, si mnawajua eh? Hata mimi nachimbaga sana, hasa nikiwa Singida nachimba eh. Sasa wale nao kulikuwa na mtu anaitwa Shawishi, na kutoa kiu tu ndugu zangu, najua saumu mkali na kutoa kiu, semeni inshallah. Kulikuwa na mtu anaitwa Shawishi. Shawishi huyo kazi yake kubwa huwa anadhikiri kwa mdadi mpaka anapotea mtaani. Hapotei kwa maana kwamba mdadi umemkolea. Sio ile, yule ana kazi maalum, anazungukia maeneo ya jikoni kuangalia mambo yanaendaje. Kwa hivyo Shawishi huwa anachimba, anapita, anapita. Wakati anarudi yule mwimbishaji dhikri anamwambia, lakini wewe uelewi, kwa sababu anasema kwa kughani, Shawishi uani kwa waje huwa. Yaani Shawishi uani kukoje huko? Ehe. Ndio anapiga Shawishi uani kwa waje huwa. Yule anamjibu wanachinja, wanachinja. Hii ngoma bado hii. Tuseme la ilaha illallah. Hii ngoma bado. Dhikri inaunguruma mpaka inakolea, muda unapita mrefu, Shawishi anapotea tena. Anapotea. Sasa akirejea safari hiyo, kwa sababu muda ni mrefu, anaulizwa Shawishi uani kwa waje huwa. Sasa anamjibu wana pakua, wana pakua, wana. Sasa hapo dhikri ndio inachangamka balaa, wanapakua tena. Tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, oh mashallah, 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 mashallah. Mungu amemnyanyua Muislamu mmoja kunitafutia futari. Takbir! Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri inshallah. Hao ndio Waislamu wa Mtambani. Sheikh Uthman, au niwekee Msha Abduli? Acha basi. Na jamaa wangu Abduli hapa anasema niwekee. Katika vitu ambavyo havina allergy. Katika vitu ambavyo havina allergy. Na hii ni taarifa kwa watu wote wenye kufuturisha mwezi wa Ramadhani. Watu wote wenye kufuturisha mwezi wa Ramadhani. Na Sheikh Uthman Michael huwa unafuturisha. Na wewe nisikilize taarifa yangu. Katika vitu ambavyo havina allergy ni fedha. Kwako utapika kila aina ya futari. Atakuja mtu huyo kama Saim Gwao au Omar Almasi, hii mimi situmiagi wali, mimi sili, hii umetia maharage situmii. Mwisho wake anaambulia uji tu, lakini mwekee kwenye bahasha 50,000, atakwambia futari imefana. Na hajala. Hajala. Fedha ndio haina allergy. Mgonjwa wa sukari, wa TB, wa nini wote inafaa hiyo. Kwa hivyo ndio maana nimefurahi kwa sababu jamaa amenifurahisha. Na Mtume anasema katika vitu ambavyo vina kheri kubwa baada ya sala ni idkhalu sururi ala almu'min, kuingiza furaha kwa muumini mwenzio. We brother, umenifurahisha, Mungu nawe kufurahisha kwa yako mazuri inshallah ambayo unayatamani. Ndugu zangu Waislamu, naomba nionyeshe moja tu.
Kwenye masuala ya dini hapo ulisema utatolea mfano upande wa Uislamu lugha moja, ulisema utatumia na upande wa pili utatoa, sasa umesahau. Yaani kwa
Okay, sawa, shukrani, jazakallahu khair. Du, waandishi ndio maana wanaitwaga waandishi, hawasahau. Mimi nishasahau hapa, wao wanakumbuka. Anasema ni kwamba nilisema hapa kwamba wao wenzetu hawa maaskofu wameweza kusema mazuri ya kwetu, basi si haramu na si kusema mazuri ya kwao. Ndugu zangu Waislamu, bila choyo, bila khiana, Na hili nikilisema, kama kuna Muislamu huko aliko atalipuka, atakasirika, basi hii ni nafsi yake na shetani amemchezea. Katika vitu ambavyo wenzetu wa Kristo wamejaliwa ni nidhamu kwa waumini wao. Narudia tena, lazima tusifie na wao wanafanya vizuri. Mungu ametusema tuwafanyie uadilifu na wema. Katika vitu ambavyo wenzetu maaskofu, mapadri, sijui nani wote, katika vitu ambavyo wamefanikiwa, ambavyo kwa Waislamu tumeferi, ni viongozi waumini kuweka nidhamu juu yao. Hili wamefaulu sana. Hawezekani leo Mkristo hapa ingekuwa ndiyo kanisani, msikiti huu asingetoka mtu mpaka ruhusa itoke hapa. Jamani, si inaeleweka? Asingenyanyuka mtu hapa msikiti wa Mtambani mpaka shekhe aseme sasa Al-Fatiha, nendeni. Kanisani watu wakiingia, hata kama mhubiri atahubiri masaa 4, hanyanyuki mtu, hachezei mtu simu. Watu wote wako serious kumsikiliza. Na hata ikitokea pasta kakosea, kuna ovu kafanya, limefahamika, wana utaratibu, kuna kamati maalum ya kaya. Sheikh Suleiman, we wa Mtambani, baba we, itokee bahati mbaya kuna kijikosa tu umeteleza, atakushuti mpaka machinga muuza nguo barabara. Una lolote shekhe? Kuna kitu siku hizi shekhe? Hamna kitu shekhe, wewe ulikuwa zamani shekhe. Na jambo lenyewe hana ushahidi nalo. Inna lillahi. Hili wenzetu wamefanikiwa sana, tuseme bila choyo, wamefanikiwa sana nidhamu. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mengi mema yao, lakini hili ni kubwa katika yote, ambalo sisi Waislamu ndio tumefunzwa nidhamu kwa viongozi. Qur'ani imeeleza hayo. Wenzetu sidhani hata kuna andiko linaelezea habari hizo, lakini wenzetu wana nidhamu zaidi kuliko sisi. Waislamu ni mwiko kiongozi wako wa imani kumshuti kwa lolote, kiongozi wako wa imani kutoka msikitini kabla yake, yote ifai. Na ndio maana katika watu ambao anawapenda shetani, shetani katika watu ambao anawapenda ni mtu wa mwanzo mwanzo kutoka msikitini. Shetani aliulizwa na Mtume maswali mawili, yupi unampenda, yupi unamchukia? Akasema ninayempenda zaidi ni yule mtu wa mwanzo mwanzo kutoka msikitini. Ile salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa nje. Shetani huwa anamkumbatia namna hii, na vile mzee ana mapengo, anampiga na mabusu, anamwangushia na mate, mwa mwa. Mimate ya shetani wewe huioni, lakini imekuangukia. Kwa ana mapengo kwa sababu. Kwa hivyo shetani anampenda huyu kwa sababu gani? Atawashawishi na wengine wasisikilize nini neno la mwisho, wasisikize dua, wasifanye dhikri, atawashawishi na wengine watoke. Ndio maana anampenda yule. Nidhamu wa Kristo wamefanikiwa sana. Mimi natamani wale wote waliosoma hizi aya na hadithi za Mtume tuwaombee dua. Semeni inshallah. Yule aliyosema takbir kanisani, Mungu amjalie asilimu awe muadhini wa msikiti wa Mtambani. Semeni amin. Na yule aliyosoma Allahumma inni a'udhu bik, tena kwa makhariji mazuri. Nikasema huyu alikuwa Muislamu? Akasema hapana, huyu huenda, lakini dhana zetu, huenda huyu kazaliwe zile familia kama za kwetu na bwana Uthmani Maiko, na mimi maki niko kama huyu bwana, familia yangu wengi wa Kristo huko, sawa. Sasa huenda madrasa tunaenda wote tuko kwa watu kwa wadogo. Kuna wenzangu wa Kristo lakini tumetoka wadogo tunasoma madrasa pamoja. Kwa hiyo wanajua kila kitu. Jamaa na makhariji mazuri bwana, yule akisilimu tu. Nitamuomba Sheikh Suleiman wa Mtambani amfanye kuwa naibu wake imamu hapa. Semeni amin. Semeni, mbona muitikii? Tena? Sheikh, sanafaa yule. Sasa anafaa bwana. Anajua yule mashallah. Imam kasema anafaa. Mwenyezi Mungu amjalie. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo naomba nikuonyesheni jambo moja tu leo liwe kama sehemu ya hamu ya kuingia katika chaneli yetu ya Sheikh Uthmani Maiko, lakini pia hata chaneli yangu inaitwa Jafari si Mchawi. Ukiingia online andika Jafari si Mchawi, utaona habari hizo. Lakini pia kuna chaneli ya Sheikh Omar Almasi, Kuna mwamba pia Uthman, yani Saim Gwao, ukiingia humo unakula vitu na chaneli zingine zimeondoka hapa. Nakupeni mfano, tunaomba mtu mmoja, lakini pia naomba nileteni maji kwenye chupa haraka haraka tu. Hii ni muktasari tu. Tuna jambo na Sheikh Uthmani Michael katika mchana wa leo mpaka jua lizame. Naomba maji kwenye chupa. Ehe, asante, maji yamekuja. Naomba na kiti, mtu mmoja aje na kiti. Samahani Sheikh. Achinjwi. Atumchinji. Alafu nikwambieni kitu, semeni inshallah. Tunaandaa programu na Sheikh Uthmani Michael katika mihadhara yetu hii, hata kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Wallahi niliahidi ili kwamba tutachinja mtu kichwa tukishike mkononi. Halikuwezekana. Lakini kwa sababu ya gharama ya kuandaa vifaa, Sheikh Uthmani Michael kwa sababu akasema, kwa sababu tuna lengo la kuwarudisha watu kwenye tiba bora ya Mtume Muhammad, watu waache kufuru na ushirikina, basi tutalifanya hili. Kwa hivyo subirieni wiki hii kabla Ramadhani kuisha, muingie kwenye YouTube hizi mtaona. Semeni inshallah.
Kwa nini usifanyie mtamani?
Allahu Akbar. Sheikh Suleiman anasema kwa nini tusifanyie hapa? Meme basi tutaendelea inshallah.
Anayechinjwa Imam Suleiman au nani?
Kuchinja, ndugu zangu, unajua watu wenyewe wengi waoga waoga, tutaangalia namna gani tutachinja, lakini inshallah tutalifanya ili jambo afu tutawaletea tu mtaliona. Semeni inshallah. Naomba mtu mmoja, si mchinji, naosha mfano tu inshallah, mfano tu, msio na wasiwasi, mtasikia Sheikh anasema nawasha generator. Sogea mbele.
Naomba wanaume msogee mbele, kina mama wataka wakae kule nyuma.
Ehe, sawa, jazakallahu khair. Sheikh, naomba njoke kwa huko. Njoke kwa huko. Yabaki taratibu, njoke kwa huko.
Wataka subiri. Waamsheni walolala huko ili kina mama waingie wanaume. Shehe, naomba muamshe waliolala hapo kwa pembeni. Abdul.
Tuseme la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Haya. Kuna ya huko hapa katika mic.
Moja hiyo nyeusi.
Katika mic. Eh.
Nyeusi.
Naam, sasa ndugu zangu, naomba tuonyeshe kwa mukhtasari jambo moja, lakini tutapanga muda mzuri. Allah akiturehemu turejee tena katika viwanja hivi vya msikiti wa Mtambani, basi tufanye na mengine mazuri. Semeni insha Allah. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Sasa huyu ni mfano wake kwamba ndio mgonjwa wenu, mmempeleka kwa mtaalam, mganga mzee Uliza ili apate kutibiwa. Sasa mganga anasema huyu anatakiwa baada ya kupigiwa ramli na hivi na hivi, ile pu chigambile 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 lazima ifanyike ile pu kwa kwetu, lakini Tanga kule, sawa eh? Ehe. Nimetoa mfano kwa sababu kuna mashehe zangu wametoka Tanga. Sasa ni wajue na hili pia, kuna mawaganga wamejifunza lugha za watu tu na mambo ya watu, lakini sio kwamba wana mashetani yanaongea lugha hizo. Ni wenyewe tu wamejifunza lugha za watu, wanaweza kuongea baadhi ya maneno kama mimi vile ninavyoweza kuongea baadhi ya maneno. Kwa hivyo waga wanapiga ile wanasema kutabana kwa kizigua. Pu chigambile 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 chigambile.
Chigambile chigambile chigambile. Hapo anakuwa na tunguli mkononi. Kino ni kisodo cha mvele mkulu, akivali kwa na mwana mdodo. Kikivali kwa na mwana mdodo, changa ndima changa kilozo. Po chigambile. Hino mwana kalogwa. Hino mwana kalogwa hegu kajatusa. Oh, chigambile chigambile. Akishafanywa namna hiyo, mganga anasema huyu inabidi majini wake wanataka kunywa maji. Lakini huwa hawatumii kinywa, wanakunywa maji kupitia utosi wa huyu bwana. Angalia kwa makini usije ukaibiwa, eh? Vua kofia. Mganga anachukua glasi, sijui mnaiona? Angalieni vizuri. Usingesema oh, yule Jafari naye muongo vile vile. Utakuwa muongo mwenyewe, mimi nakuelimisha tu hapa. Hii glasi haina kitu ndani. Mganga anasema hii ndiyo sababu ya walimu majini wakanywa maji kupitia utosi wake. Hapa anaongea maneno. Anasema anaweza kuongea neno lolote ambalo hata mwenyewe pia hajui maana yake nini. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga wazee madhili kulanda. Sasa hiyo madhili kulanda madhili kusanga yeye mwenyewe hajui maana yake nini. Lakini anasema kukuzuga wewe uone kwamba kuna kazi inafanyika. Akishamaliza hivyo akisema kwanza tumkinge. Kumkinga anachukua tunguli. Vifaa vimekaa vibaya lakini anyway. Hii ya kamera. Tunguli sijaiandaa lakini ilikuwa na kazi nyingine naenda kufanya huko mbele. Anachukua tunguli yeye anaweka hapa. Anaongea Kiruguru. Haya kucha kuchere kwa mlungu kwema jali kaja muhalala wanamkororo kimbirira imvula gwegwe mkiwa disoli kulikela ugenda chibolegere dawala gauye oh gumdalo gola wagambuli mzesi wa mligila imomba. Au lugha yote tuweza kupiga hata Kimasai. Weyeri woyo kindai menge pigegene iriwayo kindai ilikikilorole iriwayo kindai roshongo kilongo araje mbugwa miga ereje mbugo engai araje mbugwa miga miga ya matware ariala rilaromo menge pike araya. Oh. Tuseme la ilaha illallah. Akimaliza hapo, angalia kwa makini. Akimaliza hapo anachukua glasi yake, anaishika vizuri. Naomba nipize, samahani. Nifungulie. Angalia kwa makini. Kaa vizuri. Anasema sasa wazee, naomba kijana mpate kutulia. Maji haya ni maji yenu, mpate kuyanywa maji haya. Mshika. Mpate kunywa maji haya. Sasa hapo sio. Ehe, sawa Sheikh Abduli, shukran. Haya wazee, sasa angalia kwa makini. Anamimina maji. Mkono wa kulia ndio una nguvu nzuri. Anamimina, angalia kwa makini. Bismillahirrahmanirrahim. Sijui mnaona? Wazee, kunywa kidogo kidogo, yaingie. Haya wazee. Uf, uf, uf. Angalia, naongeza, mnaona? Naongeza, mnaona? Wazee. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga, eh. Haya wazee, kijana wenu huyu, kunywa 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 kunywa. Uf, uf, uf. Uf. Niongeze nisiongeze? Wazee kunywa, wazee kunywa, kunywa wazee, naongeza, kunywa wazee. Wazee kunywa, kijana wenu kunywa wazee, kunywa wazee. Uf, uf. Niongeze? Yataisha. Tuseme la ilaha illallah. Nikuulize swali, jambo hili kama umefanyiwa na hujui tawili yake ikoje, unaibiwa huibiwi? Unaingizwa kwenye ushirikina uingizwi? Sasa tumeamua sasa hivi kushirikiana na Sheikh Uthmani Michael kwa ajili ya sasa kupambana vizuri, kuonyesha ndugu zangu Sisi katika dini yetu ya Kiislamu tiba zenye kufaa zipo na zina mafanikio. Acha ushirikina, acha ujanja ujanja. Shida ya Waislamu, ukimfanyia dua anasikiliza, alafu ukimaliza shehe ndio tayari, ndio tayari, ndio napona. Yaani ile yakini mpaka aone tukio. Ukimfanyia tu, ndio maana matapeli wanafanikiwa. Ukimfanyia mtukio mtu tayari anaamini. Akishaamini, hata kama ulimdanganya, ile imani yake inakwenda kumlaza salama nyumbani kwake. Sasa hiyo ndugu zangu sio dini. Kaburi linakuja, akhera kuna maswali tutakwenda kujibu nini? Lazima ifikie mahala tuwaambie watu haki na tuwaonyeshe njia ipi sahihi ya kuelekea katika tiba, ili usiofaa waachane nayo na hii sahihi kwa rehema zake Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu iwajalie wafanikiwe, wapone maradhi yao. Semeni inshallah. Ndugu zangu, huu ni mfano, si ni watafsiria au mtaenda kuangalia YouTube? Sheikh unasemaje? Si mtakosa hamu ya kuangalia au wengine mna vitochi? Sio mbaya, kwa sababu hii moja tu, acha ni watafsirie. Semeni inshallah. Imamu unasemaje? Natafsiri. Asante. Ndugu zangu, ngoja niongeze maji, si ndio muamini vizuri, si ndio? Haya wazee, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga, eka vizuri. Naongeza. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Wazee, haya kunywa. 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 Ujaliwa. Ujaliwa. Utaliwa kweli. Ngoja nikutafsirie, semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, wenzetu hawa kwenye kufanikisha majambo yao ili kuwaaminisha na nyinyi mpate kuwaamini na muendelee kuwafuatilia. Vitu vingi lakini vya akili tu, wala sio uchawi wala sio mazingaumbwe. Ni akili tu ya kawaida. Sema mimi huwa najiuliza, si huyu wa kwanza alifikiriaga nini? Huyu wa mwanzo alifikiriaga nini? Ndio shughuli. Nini wamefanya? Kwenye hii glasi hawi na glasi moja. Anakuwa na glasi mbili. Ile ya mwanzo ilikuonyesheni hii hapa. Mliona eh? Zilikuwa mbili hizi. Kwa hivyo sasa ninaposema tunamkinga na hivi na hivi, natoa glasi nyingine ambayo imeandaliwa. Sasa hii nitafanyaje hapa ili ni mwage ya maji? Lete kofia yako, alafu naenda kumwaga nje. Lete kofia yako. Sasa ndugu zangu, kilichofanyika hapa ni hiki. Ila naomba ndugu zangu msije mkapata elimu hapa mkaenda kuwapiga watu wengine. Semeni wallahi wa billahi wa tallahi, tuliojifunza hapa ni kwa ajili ya dini. Tukienda kumfanyia mtu tutamfanyia kwa ajili ya dini. Atakayemtapeli mtu walau shilingi 1000, Mungu ampaushe katika maisha ya dunia, afe masikini
Allahumma amin.
na akhera aende motoni. Semeni amin. Na dua hii kwa walioitikia na walionyamaza kimya. Semeni amin. Asema mimi ninyamaza kimya, umo. Sijitie ujanja hapa. Eh? Lakini pia kiapo hiki vile vile Sheikh Saim Mgwawa ananikumbusha kiapo hiki pia na wale ambao wataangalia kwenye mtandao kinawahusu. Jifunze kitu kamuelimishe mwingine, utapeli upungue, watu waingie kwenye tiba sahihi, wapate radhi ya la ilaha illa Allah, waache ujanja ujanja basi. Lakini ukifanya kwa ajili ya upate chochote, dua hii imekuhusu, utapauka. Mia utatafuta, na ukifa sanda yako watachangishana kwa ugumu vibaya. Shanda tu ugumu wake balaa. Ndugu zangu, kilichofanyika hapa, mganga hii glasi anakuwa ameiandaa. Ameiandaa na nini? Angalieni ndani. Yale maji yameganda, mnaona? Yale maji yapo ni haya hapa, sema yameganda. Ni mwalimu? Umeona mwalimu? Haya. Haya maji ndugu zangu hapa. Lakini yamegandaje? Ni ujanja kwa jamaa wana fikra hawa. Kuna kitu kinaitwa Pampers. Pampers nenyewe mnaijua? Pampers ile watoto wakivishwa hata kikojoa mpaka asubuhi huwa hayamwagiki. Ile pamba iliyoko ndani ya Pampers ina vichenga chenga fulani hivi. Vile vichanga kazi yake kugandisha maji. Kwa Pampers ndani yake inapamba na hivyo vichenga chenga hivyo. Kwa hivyo mganga anakandamiza kwenye glasi vizuri, anashindilia. Inakuwa iko chini kabisa, huwezi kuona. Ila kila ninavyozidi kutia maji na yenyewe pia inajaa, inavimba, inavimba, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo hii ni Pampers tu imezuia maji yasimwagike. Kwa hiyo wazee wamekunywa, kumbe amenasa humo. Tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, inshallah nadhani tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu. Muda ni mdogo na mambo ni mengi, hapa kuna harusi pia. Basi alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.